Kufuatiwa kifo cha mchekeshaji na mshereheshaji MC Pilipili, kuna mambo mengi sana yameweza kuibuka, lakini pia ni hili swala la yeye pamoja na mke wake kipenzi. Ukiangalia kuna mambo mengi sana kati yao ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini mambo hayo hayajawahi kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kuona siku ya jana baada tu ya kutangazwa kwa kifo cha MC Pilipili, mke wake kipenzi aliingia katika peji yake ya Instagram na kuandika maneno ya kujitia moyo. Ameandika, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, akaishia hapo. Baada tu ya kuandika hilo neno, kila mmoja akawa anajiuliza kwa nini mke wa marehemu MC Pilipili ameweza kuandika hili swala. Lakini siku ya leo kuna jambo ambalo tumeweza kulifahamu baada tu ya aliyekuwa msimamizi wa ndoa ya marehemu MC Pilipili ambaye anaitwa Nabii Richard Magenge ameweza kuzindua jambo la tofauti sana. Amedai kwamba siku ambayo familia ilipanga kikao cha upatanishi kati ya MC Pilipili pamoja na mke wake, ndiyo siku hiyo hiyo MC Pilipili kamkuta na mauti, ambapo ni siku ya jana ya tarehe 16 Novemba 2025. Na namna ambavyo Nabii Richard amezungumza, binafsi anadai yeye amesikitika kutokana na hilo kwa sababu tu anaamini MC Pilipili amepumzika, lakini bado alikuwa hajaweka mambo yake sawa na mwanamke wake au mke wake kipenzi. Sasa jambo lingine ambalo tumeweza kulifahamu, familia ya MC Pilipili imeweza kujitayarisha kule Dodoma kwa ajili tu ya mazishi, lakini msemaji wa familia hiyo amezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kinachoendelea hapo. Lakini jambo ambalo huyu mzee au huyu mwanafamilia ambaye amezungumza kwa niaba ya familia amezungumza jambo la tofauti sana. Kwanza kabisa anakuambia MC Pilipili baada tu ya kufikishwa hospitali kuna jambo liligundulika kwamba katika mwili wake alikuwa ana majeraha. Nitanukuu maneno ambayo msemaji mkuu wa familia ya MC Pilipili ameyazungumza. Amezungumza na kudai kwamba mdogo wao wa mwisho aliniambia kapata mateso kabla hajafariki. Ndiyo maana mpaka sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumuhifadhi ndugu yetu. Wakirudi waliokwenda polisi tutajua, lakini amechoka, akasema Pasco Maingu ambaye ndo huyo msemaji wa familia ya MC Pilipili ameamua kuzungumza hivyo na kudai kwamba mwili wa MC Pilipili ulikutwa na majeraha na majeraha hayo hayajajulikana bado yametokana na nini, labda kuna jambo lilimkuta kabla ya umauti wake. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu masuala mazima ya ndoa. Ndoa ina mambo mengi sana. Unaweza ukakwaruzana na mwenzako, ikafikia hatua mkapigana, ikafikia hatua mwenzako akakuzidi nguvu. Mambo ni mengi sana. Lakini sababu kubwa ambayo ilipelekea MC Pilipili na mke wake kipenzi kuachana ni kitu gani? Moja kati ya sababu ambayo inasemekana ni tetesi tu na wala haina ukweli bado haijathibitishwa rasmi, lakini inasemekana mke wa MC Pilipili alipata ujauzito ndani ya ndoa yao, na baada ya kupata ule ujauzito ni kama vile MC Pilipili hakuwa na uhakika na ule ujauzito, na kama ambavyo tunafahamu kazi za MC Pilipili ni kazi zake nyingi ni za kwenda kufanya ushereheshaji katika maharusi, katika send off na masherehe mbalimbali. Sasa huenda alijua kabisa hii mimba sio ya kwangu, kwa sababu tu alijua labda hiyo siku alikuwa safarini, alikuwa kikazi. Sasa namna ambavyo ugomvi wao ulikuwa ni baada tu ya mwanamke wake kubeba ujauzito, ni kama vile MC Pilipili hakuelewa na baadaye ikafikia hatua wakatengana, na baada ya kutengana basi ikabidi yule ambaye alikuwa msimamizi wa ndoa yao Nabii Richard aweze kuwatafuta ili mradi waweke sawa, wasuluhishe kwa pamoja na maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa baada tu ya tetesi kujulikana kwamba huenda ujauzito wa mke wa MC Pilipili umesababisha umepelekea MC Pilipili akapata msongo wa mawazo, basi nitakwenda kukusomea comments baada tu ya ile posti ya mke wa MC Pilipili kuposti kwamba yeye ni mjamzito. Kuna comment nyingi sana ambazo siku ya jana baada tu ya mume wake kufariki, ni kama vile kuna comment za baadhi ya mashabiki ambao wameonyesha kwamba huenda hili likawa ni tatizo, kwa sababu baada tu ya huyu mwanamke kuposti yeye ni mjamzito, baadaye tukashangaa taarifa ya kwamba MC Pilipili amefariki dunia. Huyu shabiki wa kwanza amesema Yaani mi sielewi ndoa gani ya Kikristo inaruhusu kubeba mimba wakati mmoja alikuwa hajafa. Du, kujua kuiabisha familia yako huyu dada. Alafu mwingine akasema mbona umeposti hii mimba na jamaa hajachukua masaa mengi kafariki. Mwingine akasema furahi tena mwenzio kashaondoka, mjinga sana huyu dada. Sasa unaweza kuona ni kama vile huu ujauzito wa huyu dada namna ambavyo amepata ni kama vile umesababisha umepelekea MC Pilipili akapata na mawazo. Ni tetesi tu, bado taarifa rasmi hazijathibitisha kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea MC Pilipili akaanguka ghafla na kupoteza maisha yake. Lakini hizo ndo sababu kubwa ambazo zimepelekea mpaka familia ya MC Pilipili bado haijamruhusu mke wa MC Pilipili kuhudhuria katika msiba. Yani bado kuna utata katika familia, wanafamilia hawatamani kumuona yule mwanamke, na hiyo yote ni kutokana na ule ugomvi ambao MC Pilipili alikuwa nao na mke wake, na mambo ya ndoa kama ambavyo tunafahamu mambo ya ndoa ni mengi sana. Hivyo basi kuna baadhi ya wanafamilia watakuwa wanajua ili sakata, na ndiyo maana mpaka dakika hii mke wa MC Pilipili hajahudhuria msibani, na sababu kubwa ya yeye kushindwa kuhudhuria msibani, basi familia ya MC Pilipili haitaki hata kumuona, na ndiyo maana mpaka sasa hivi tunaendelea kumuona bado anaendelea kujifariji mwenyewe, yeye pamoja na mtoto wake yule ambaye amezaa na MC Pilipili na huyu mwingine ambaye yupo tumboni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Una lipi la kuandika katika comment section? Lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ili mradi kila habari ambayo itatokea niweze kukuwasilishia katika media hii hii pendwa ya Bongo Choice Online.